Cross towards the back post. Amad gets there, nods it down, cleared away to the edge of the penalty area.
Tuanzie ndani ya bara la Afrika, tukimaliza tutapaa nje ya bara la Afrika. Tukianzia ndani ya bara la Afrika, ni baada ya kipindi kirefu kwa klabu ya Club Africain ya pale Tunisia kuondolewa kwenye mashindano ya kimataifa, na maana namaanisha kwamba mashindano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Rasmi jana wameweza kurejea baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Stade Tunisien. Kwa hiyo wamekuwa na alama 62. Nafasi ya pili akiwepo Esperance de Tunis ambaye ana alama 57. Kwa hiyo msimu unaokuja Klabu Africain wanakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni taarifa nzuri kwa klabu ya Club Africain kwa sababu ni muda mrefu kidogo hawajaweza kushiriki mashindano hayo, na tukumbuke walishawahi kukutana kuna kipindi miaka kadhaa walishawahi kukutana na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wamesharejea rasmi na mwakani tutaweza kuwashuhudia kwenye mashindano ya kimataifa. Tukiondoka hapo tunakwenda nje ya bara la Afrika ambapo jana kulikuwa kuna mchezo mkubwa kweli kweli wa London Derby, Manchester United dhidi ya Liverpool. Ni mchezo ambao ulikuwa unatazamwa na wafuasi wengi kuliko mchezo wowote dunia nzima jana. Mchezo huo ukatamatika kwa Manchester United kuibuka na ushindi wa mabao 3. Ukiangazia huo mchezo dakika ya 6 tu Matheus Cunha akaipatia Manchester United bao la kuongoza. Pia ikaenda mpaka dakika ya 14 Benjamin Sesko akaipatia Manchester United bao la pili. Kwa hiyo Manchester United ni sawa na Simba, dakika za mapema wakawa wamepata mabao mawili ya kuweza kuongoza. Mambo yakaja kuwa magumu au yakaanza kubadilika. Dakika ya 47 Szoboszlai akaweza kuipatia bao la kwanza Liverpool, na dakika ya 56 Cody Gakpo akaifungia tena bao la pili ambalo lilisawazisha na mchezo ukawa 2-2. Pressure ikawa kubwa, manunguniko na hasira kwa mashabiki wa Manchester United kwamba wameongoza mchezo kuanzia dakika ya kwanza, lakini wamekuja kusawazishiwa kipindi cha pili. Lakini bao la dakika ya 77 la bwana mdogo Kobbie Mainoo ambaye juzi tu ametoka anasaini mkataba mpaka Juni 2031 akaifungia Manchester United bao la tatu, bao ambalo lilibeba matumaini makubwa kwa upande wa klabu ya Manchester United, ambapo baada ya kushinda mabao 3-2 Manchester United rasmi mwakani wanakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya, kwa maana ya kwamba UEFA Champions League. Ulikuwa ni mchezo mzuri kweli kweli, na ikawa bahati nzuri kwa upande wa Manchester United. Ukiangalia michezo mikubwa kama sita hivi, mchezo wa kwanza Manchester United alishinda mabao 2 dhidi ya Manchester City akiwa nyumbani. Arsenal mabao 2-3, Manchester United akiwa ugenini akashinda mabao 3. Manchester United akiwa kwenye dimba la Old Trafford akashinda mabao 3-1 dhidi ya Aston Villa. Chelsea akiwa nyumbani akafungwa bao 1 kwa bila dhidi ya Manchester United. Jana Manchester United akiwa kwenye dimba lao la Old Trafford anaibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Liverpool. Ni performance ya hali ya juu. Hapa tuweze kumpongeza meneja au kaimu kocha mkuu wa Manchester United Michael Carrick, amekuwa na kiwango bora kweli kweli tangia achukue nafasi ya Ruben Amorim.